Who has become our vine. We are his branches. We appreciate the work you're doing in each one of us. And this morning we humble our souls and pray that your kingdom come and that it be established above all else, not only in our spirits, but also of our souls, our hearts and our minds, and our flesh. That each one of us come to the place of great liberty and great joy by the ministry of your word, by the impartation and incarnation of grace, in which, Father God, you have encapsulated yourself, because you are found in the Son. And the Son is that word that became flesh, which has become the heritage of the entire church of Jesus Christ. And so, Father, we are thankful this morning. Tunaomba Baba ya kwamba kila mmoja wetu akaweze kufikia mahali pa uhuru mkuu, mahali pa kufunguliwa, mahali pa kuona wema na fadhili zako, na hata Baba wa mbinguni kuhisi nguvu zako zinazofanya kazi kutuelekea, nguvu zilizomfufua Kristo Yesu. Twaomba Baba haki yako na amani yako na furaha katika Roho wako Mtakatifu ikafanyike ngome yetu Bwana. Waliokuwako kama Daudi walizikimbilia ngome walizokuwa wamezitayarisha, lakini sasa tuwashukuru ya kwamba umetutayarishia ngome yako. Twaomba Bwana kila mmoja wetu akaone kiingilio chake, akaweze kuingia katika pumziko lako. Twasema ni asante kwa sababu ya neno lako ambalo ndani yake ndimo kulimokuwa uzima, hata vile ilivyo sasa, na mahali ambapo Bwana wa mbinguni uzima huo umefanyika nuru ya wanadamu. Twakuomba siku ya leo ya kwamba ile nuru ikatawanya kila giza, mawazo yetu Bwana ikatiwa nuru, macho yetu ya ufahamu yakaangaziwa na wewe, tukaona nuru ya utukufu uliomo ndani ya Kristo Yesu. Baba, twaomba ya kwamba kila mmoja wetu akatolewe katika mahali pa uharibifu, maana wewe wasema ya kwamba mahala pasipo na maono wanadamu huangamia. Twaomba Bwana that you may open the eyes of each one of us. Let the vision of each one of us be cleansed, be made whole again. Let our eyes be opened and let the light of Christ shine upon us. So cause your face to shine upon each one of us in the name of the Lord Jesus Christ. Baba, twasema ni asante kwa sababu ya kila tukio na kwa sababu ya mahali safari zote ambazo tumepita. Twasema ni asante. Utukufu na heshima na mamlaka ni zako wewe. Basi zidi kufanya kazi uliyoanzisha ndani yetu na uzidi kuiongeza mwendo na kasi siku ya leo kupitia kwa neno lako lenye ufunuo. Kwa jina lake Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba na tumepokea.
Amen.
Amen, amen. God bless you. We can take our seats.
Tunaweza kuketi.
Let's appreciate the praise and worship team. They've done a beautiful job this morning. Before we progress with our sharing today,
Kabla tuendelee na ushirika wetu leo,
I'd like all of us to be encouraged.
ningependa kila mmoja atiwe moyo.
It is true that we are going through a season of very heavy warfare,
Ni kweli tunapitia nyakati za vita mzito,
a lot of difficulties,
wingi wa ugumu
challenges in every quarter of life.
na ugumu katika kila maeneo ya maisha,
And the world, which is a shadow of where we live,
na dunia ambayo ni kivuli cha kwenye tunaishi ama tunakaa ni shahidi.
is a witness. We have rumors of wars and we have actual wars.
Tuna maongeo ya vita na vita vyenyewe.
We can see what's happening in Iran.
Tunaweza kuona nini kinafanyika nchi ya Iran,
And so many nations are now involved.
na mataifa mengi sasa yameunganishwa na vita hivyo.
It started initially with Russia and Ukraine.
Ilianza hapo mwanzo na Russia na nchi ya Ukraine,
And then as a witness to the church, Israel went to war in Gaza.
na shahidi kwa kanisa Waisraeli wakaenda vita pia nao.
And now from there, the battle and the war has spread across many nations in the world.
Na kutoka hapo vita vimezidi katika mataifa mengine ya dunia.
Israel is the church's fig tree.
Israeli ni ushindi wa kanisa.
Fig tree.
Israeli ni mti
Mzeituni.
ule wa mzeituni ni ule mti wa mzeituni.
It shows the difficulties of the current world.
Israeli inaashiria ule ugumu wa dunia tunayoishi sasa,
It is not a compass to the church.
si mwelekeo kwa kanisa.
It shows the foreign state of the church.
Inaashiria mwanguko wa kanisa
And it manifests the persecution against the righteous.
na inadhihirisha hata kuwapiga wale wenye haki.
That is why the Bible says,
Na ndio maana neno linasema
Jerusalem that now is,
Yerusalemu ambayo ipo sasa hivi
is in bondage together with her children.
iko katika kifungo na pamoja na wanawake,
It is establishing its own righteousness,
imethibitishwa katika haki yake
having abandoned the righteousness that is in Christ.
na imeondokea haki iliyo ndani ya Kristo.
But the heavenly Jerusalem,
Lakini Yerusalemu ya mbinguni ambayo kanisa limo ndani yake
which the church is in, and which is like the newborn brother of the old Jerusalem,
na ambayo ni kama mkusanyiko mpya wa Yerusalemu na ambayo ni kama uzao mpya wa Yerusalemu ya kale,
a new birth, a newborn brother, is experiencing a lot of struggle,
inapitia ugumu mwingi sana.
is experiencing a lot of stress and strain,
Inapitia ugumu mwingi sana.
a lot of strife.
Inapitia hata mvutano mwingi sana.
And these two are an image of your life.
Na haya mawili ni sura na picha ya maisha yako.
The New Jerusalem being your spirit man, the Son of God.
Yerusalemu mpya ikiwa ni picha ya yule mtu wa kiroho na mwana wa Mungu,
And the old Jerusalem being the state of the flesh.
na Yerusalemu ya kale ikiwa ni hali ya mwili.
Judgment has begun in the church
Hukumu imeanza kanisani
and has an image in the world.
na iko na sura hata ulimwenguni.
So don't be discouraged.
Kwa hivyo usipoteze moyo wako
When you see all these things happening,
unapoona mambo haya yote yakitukia.
it is a shaking so that those things which were not planted by God can fall.
Ni mtingizo ili mambo yote ambayo hayajapandwa ndani ya Mungu yataanguka.
Specifically,
Haswa
God is shaking our lives
Mungu anatikisa maisha yetu
so that every reliance on the flesh can fail,
ili tegemeo lolote la nyama na mwili liweze kuangushwa,
so that we can rely on the spirit man,
ili tukaweze kutegemea yule mtu wa kiroho
who is the heir of both heaven and earth.
ambaye ni mrithi wa mbingu na nchi.
I wanted to encourage you,
Nilikuwa nataka nikuhimize moyo,
because many of us are seeing challenges in the flesh.
kwa sababu wengi wetu tunaona matatizo katika mwili.
The economy is bad.
Uchumi ni mbaya,
Resources are few.
rasilimali ni chache,
Physical leadership systems are failing,
hata uongozi wa asili unababaika,
be it social, be it political, be it in the family.
iwe ni katika jamii, katika familia.
And that is why we are thankful that we can come together and be encouraged.
Na ndio maana tunashukuru ya kwamba tunaweza unganika ili tukaweze kuhimizwa.
Thank you, Pastor Grace, for leading us this morning in prayer,
Asante Pastor Grace kwa kutuongoza katika maombi asubuhi,
even concerning family life,
hata kuhusu maisha ya familia,
because that's the second frontier of this warfare.
kwa sababu hiyo ni sehemu ya pili ya vita hivi.
The first one is in you,
Vita ya kwanza ni ndani yako,
between your flesh and your spirit.
baina ya mwili na roho yako,
The second frontier is the family,
na ya pili ni familia,
before we go to all the others.
kabla tuende kwa hayo mengine yote.
And so it's important for us in our prayer
Na kwa hivyo ni muhimu sana kwetu katika maombi yetu
to learn the lessons and apply them.
kujifunza na hata kuweza kuyaweka masomo yale hapa kwa mambo ya asili.
Last week,
Wiki Jumaa iliyopita
we talked about preparation to present petitions before God.
tulizungumza jinsi ya kujitayarisha kutoa dua kwake Mungu.
We said before we show up,
Tulisema kabla tujilete,
we need to be found merciful.
tunahitajika kupatwa wenye huruma.
We also said that we need to be found gracious.
Tunahitajika kupatikana wenye neema.
We also said we need to be disciples. We need to be students of the word.
Na pia tunahitaji kuwa wanafunzi wa neno.
And we also said that we need to be loving.
Na pia tulisema tunahitaji kuwa wa kupendana.
Because without that,
Kwa sababu bila hayo,
once you show up,
wakati utajileta,
you will find that rather than discuss your issue, we will begin by correcting the posture
badala ya kuzungumza mambo yako, tutaanza kwanza na kurekebisha msimamo wako
so that you can qualify to receive.
ili ukaweze kuhitimu kupokea.
And we said God applies his mercies
Na tulisema Mungu anaweka huruma zake
so that we do not perish
ili tusiweze kuangamia katikati ya hukumu.
in the midst of judgment. And then he teaches us
Na pia anatufunza sisi
how to receive grace.
jinsi ya kupokea neema.
And through mercy and grace, he meets our need.
Na kupitia huruma zake na neema anakutana na mahitaji yetu.
And following that, then he meets what we want.
Na kufuata hiyo anakutana na yale tunayoyataka.
Our need is in the man, is inside you.
Mahitaji yetu yamo ndani yetu.
You need mercy.
Unahitaji huruma, unahitaji neema, unahitaji na roho ya kufundishika, unahitaji upendo.
You need grace. You need a teachable spirit. You need love. Those are our needs.
Hayo ndiyo mahitaji yetu,
They're provided at the throne of grace,
na yanapeanwa katika enzi ya neema,
so that as the kingdom of God is established within us,
ili ufalme unapokuwa ukithibitishwa ndani yetu,
everything else we need is now brought to us,
kile chochote tunachohitaji kinaletwa kwetu,
which meets the things that we want to have.
ambayo inakutana na yale yote ambayo tunataka kuwa nayo.
And so if we seek the kingdom first,
Na kwa hivyo tunapoutafuta ufalme kwanza,
all those other things are automatically added.
mambo hayo mengine yote yanaongezwa bila kutafuta.
The kingdom we rule in
Ufalme ambao tunatamalaki ndani yake umethibitishwa katika neema na katika haki.
is set up in grace and in righteousness. If we seek that,
Tukitafuta hiyo,
then all other things have an avenue to come to us.
mambo hayo mengine yote yanapata nafasi ya kuja kwetu.
After we discuss these two portions of learning,
Baada ya kuzungumza haya mambo mawili ya kujifunza
which I have titled Privilege of Prayer,
ambayo nimeyaita fadhila za maombi,
we shall come and study the practice of prayer.
tutakuja kujifunza kuomba, ile hali ya kuomba.
The practice.
Kuomba.
How do we actually pray?
Tunaomba kwa njia gani?
And for what do we actually pray?
Na tunaomba kwa nini?
And I'm trusting our Father will give us many testimonies.
Na ninatumaini Baba yetu atatupa ushuhuda mwingi sana.
Some of us will experience healing
Wengine wetu tutapata uponyaji
just by forgiving people.
kwa kuwasamehe tu watu.
Some of us will get breakthroughs
Wengine wetu tutapata kupenya katika mioyo yetu, amani ama furaha
within our hearts, either peace or joy, through asking for forgiveness
kwa kuuliza msamaha.
from people we afflicted or we did not agree with.
Kuuliza msamaha kwa wale ambao tuliwakosea.
I'm trusting God will give you the heart to practically put in use these lessons
Ninatumaini Bwana ataweka ndani ya moyo wako ule urahisi wa kufanya mambo haya
so that you can truly enter into his rest
ili ukaingie katika pumziko yake ya kweli
and learn the principles of life from a divine point of view.
na ujifunze kanuni za maisha katika nafasi ya kiungu,
And by practice,
na kwa kuifanya
that becomes the nature of your life.
itakuwa ni asili ya maisha yako.
Now, let me immediately say this again,
Wacha niseme hivi,
that the first area you will need an adjustment in is in your tongue.
sehemu ya kwanza ambayo unahitaji urekebisho ni katika ulimi wako.
The tongue speaks from the abundance of the heart.
Ulimi unanena kutokana na wingi wa moyo wako,
But the tongue is unruly.
lakini ulimi haufuati sheria,
It even opposes the law of the heart.
hata inapingana na sheria ya moyo.
You may have a good heart,
Unaweza kuwa na moyo mzuri,
but your tongue can rebel.
lakini ulimi wako unaweza kukupinga.
It can rebel.
Ulimi wako unaweza kupinga huo kukuasi,
Kuasi. And it can produce for you
na inaweza kukutolea
A fire that burns your life,
moto ambao utachoma maisha yako,
even though you are godly.
hata kama wewe ni uko na uungu.
For that reason, as we study the privileges of prayer,
Kwa sababu ya hiyo, tunapojifunza fadhila za maombi,
I would like you to teach your heart to be quiet.
ningependa ufunze moyo wako kunyamaza.
Don't be hasty in your speech.
Usiwe wa haraka wa. Bwana asifiwe.
God, are we ready now to go into the Word?
Uko tayari kuingia katika neno?
We're talking about the privilege of prayer.
Tunazungumza kuhusu fadhila za maombi,
And as we have now noted,
na kama ambavyo tumeona sasa,
the Word of God is crafted in a manner where it is conjoined with prayer.
neno la Mungu limefanywa jinsi ambavyo linaunganishwa na maombi.
It never operates alone.
Halifanyi kazi peke yake.
The active Word of God is always framed in prayer, in a format of prayer.
Neno la kutenda linaungamanishwa na maombi.
So when God wants to do something,
Kwa hivyo Bwana anapotaka kufanya jambo,
He crafts it within a kingdom authority,
analifanya katika sehemu ya mamlaka ya kifalme
which when spoken,
ambayo likinenwa vizuri
causes the enemies to back up.
linafanya maadui warudi nyuma.
He tells them to back up.
Anawaambia warudi nyuma.
It's almost like he's pleading with the enemy to get out of the way.
Ni kana kwamba anawasihi maadui waondoke kwenye njia yake.
And he does that by overwhelming them
Na anafanya hivyo kwa kuwazidi na neema.
with grace. Grace is the weapon that causes the enemies to withdraw.
Neema ndiyo silaha inayowafanya maadui watokomee.
Put another way,
Weka kwa njia ingine,
in the Word of God there is life.
katika neno la Mungu kuna uzima,
And that life is the light
na uzima huo ni nuru
which causes the darkness to dissipate.
ambao unafanya hata giza ipotee.
For that reason, God doesn't engage in actual warfare.
Kwa sababu ya hiyo, Mungu hajishirikishi katika vita vya asili.
He no longer uses human weapons.
Hatumii silaha za wanadamu,
He uses the words of your mouth
anatumia maneno ya kinywa chako ili akatume nuru
to dispel light, which pushes back your enemies.
ambayo inasukuma maadui wako.
He does this in your flesh
Anafanya hii katika mwili wako, then alafu anainua.
when it rises up. When it rises up against you.
Wakati mwili unainuka kinyume na wewe,
He does this against the enemies of your soul.
anafanya hii kinyume na adui wa nafsi yako.
He does this against darkness in your mind.
Anafanya hivi kinyume na giza ndani ya mawazo yako,
And he does this against the kingdom of darkness.
na anafanya hivi kinyume na hata ufalme wa giza.
He uses light,
Anatumia nuru, ufunuo, ukiwa umenenwa kwa maneno,
revelation, spoken with words to confound the wisdom of the enemy
ili akazindue hata hekima ya maadui na akupe ushindi.
and give you victory. For that reason, the Word of God and prayer are integrated.
Kwa sababu ya hiyo, neno la Mungu na maombi yameungamanishwa.
I want to use two examples so that you can understand this concept.
Nataka kutumia mifano miwili ili ukaelewe haya mambo.
In the beginning, Genesis chapter number 1, the Bible says God created the heavens and the earth.
Hapo mwanzo, Mwanzo 1, neno linasema Mungu aliziumba mbingu na nchi.
We will see him later speaking into them.
Tutaona baadaye akinena ndani ya mbingu na nchi,
And he is speaking into them to give a form, to give an order.
na ananena kuzielekea ili azipe msimamo,
Because verse number 2 says
kwa sababu mstari wa pili unasema,
that the earth was, please, whoever is on, get there. The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep, and the Spirit of God was hovering over the face of the waters.
nayo nchi ilikuwa tupu tena bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Verse number 3. Then God said, let there be light, and there was light.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
The speaking of light is to address the darkness.
Kunena kwa nuru ni ili kukumbana na giza.
But the way that God does it
Lakini njia ambayo Mungu anatumia kufanya
is by using the word, let there be.
ni kupitia maneno na wacha iwe.
In English, it's three words.
Kizungu ni maneno matatu: Wacha iwe.
Let there be. But in Hebrew, it's one word.
Lakini katika lugha ya Kiebrania ni neno moja.
That word is the word Haya, haya.
Neno hilo ni haya,
And this is what it means.
na linamaanisha hivi:
Structurally, it's a command. It's the word become.
kwa mpango ni fanyika,
It is a word of authority.
ni neno la mamlaka,
But the word become is two words.
lakini neno fanyika ni maneno mawili.
It is something that exists, something that has a being
Ni kitu ambacho kipo na kina umbo
that is being called forth to come forward.
ambalo linaitwa ili likaje.
So the explanation of it is to come into being.
Kwa hivyo maelezo yake ni kuja na kupata umbo,
The actual order is let the being come.
na mpangilio ni wacha umbo uje,
But it's one word.
lakini ni neno moja
It speaks of authority to institute
linanena mamlaka ya kuweka
against a resistance.
kinyume na upinzani.
Upinzani. For that reason, let there be must be directed
Kwa sababu ya hiyo, acha iwe lazima ielekezwe
into a place where there will be a change of form or structure.
mahali ambapo kutakuwa na kugeuzwa kwa umbo au mpangilio
Now, in Christ, because God made all things out of the word or by the word,
ndani ya Kristo, kwa sababu Mungu aliumba vitu vyote kutokana na neno.
we're talking about God speaking into Christ to become something.
Tunazungumza kuhusu Mungu kunena ndani ya Kristo kufanyika kitu.
He's literally telling his son, become light.
Anamwambia mwana wake fanyika nuru.
That's the meaning of this statement.
Hiyo ndiyo maana ya maandiko haya.
And later on, he will keep speaking into his son.
Na baada ya hapo ataendelea kunena ndani ya mwana wake.
And that's why we get the theological construct that the deep waters represent the word of God.
Na hapo ndipo tunapata ile dondoo ya kwamba maji ya kilindi ni neno la Mungu.
God is going to speak into the manifestation of his son
Mungu atazungumza katika kufunuliwa kwa mwana wake
to bring forward that what he wants there to be.
ili kuleta mbele kile ambacho anataka kiwe.
There will be power because the form of the previous situation must be changed.
Kutakuwa na nguvu, kwa sababu umbo la hali ya hapo awali lazima ibadilike.
He has to confront
Lazima amenyane nayo
that which had made that form become existent.
kile ambacho kilikuwa kimefanya umbo lile likawe.
If there was vanity, it was void.
Kama kulikuwa na utupu na bila umbo, lazima amenyane nayo.
He has to confront it. If there was darkness, he has to confront it.
Kama kulikuwa na giza, lazima amenyane nayo.
He has to remove the veil so that the light can come forth.
Lazima aondoe pazia ili nuru ikaweze kuja.
For that reason, the creative word of God carries within it the active power, which is prayer.
Kwa sababu ya hiyo, neno la uumbaji la Mungu linabeba nguvu ambayo ni maombi yanayofanya kazi.
The active part of God's word is prayer.
Na sehemu ambayo inafanya kazi ndani ya neno la Mungu ni maombi.
It commands establishment.
Inaamuru misingi,
Let's go over it slowly. It commands a beginning.
inaamrisha mwanzo,
It commands an institution,
inaamrisha mipangilio,
an establishment,
inaamrisha hata vidhibiti,
and a completion.
na alafu inatimiza.
Those are the four things that happen.
Hayo ndiyo mambo manne yanayofanyika.
A start or beginning.
Mwanzo ama kuanzia.
Second thing is an institution.
Cha pili ni mipangilio,
It means that the light will become like a government.
ni kumaanisha ya kwamba nuru itafanyika kama serikali.
The third is an establishment,
Ya tatu ni vidhibiti,
meaning it is firmly planted. It cannot be removed.
ni kusema ya kwamba imepandwa na imedhibitika, haiwezi ondolewa.
And the final one is the finish.
Na mwisho ni utimilifu.
This is how Christ uses the word.
Hivi ndivyo Yesu anatumia neno.
He says he is the beginning and the end.
Anasema ya kwamba yeye ndiye mwanzo na pia ndiyo mwisho.
What is it that's in the middle?
Nini ambacho kiko katikati?
The building of an institution called the church.
Kujengwa kwa mipangilio, kwa Hii sehemu inayoitwa kanisa,
And the establishment of the church so that even if there is a shaking, that government, kingdom, that church cannot fail.
na kuthibitishwa kwa kanisa ili kana kwamba kuna kutingizwa, ile serikali itathibitika.
These are the four things that will happen in your life.
Haya ndiyo mambo manne yatafanyika maishani mwako.
This is God's plan for you.
Haya ndiyo mipango ya Mungu kwa maisha yako.
But now when the word of God first comes,
Lakini neno la Mungu likija kwanza,
it is purposed to reveal what's in the Father through the Son.
imekusudiwa ikaweze kufunua kilicho ndani ya Baba kupitia Mwana.
And we know the final platform of that manifestation is the earth.
Na tunajua ya kwamba sehemu ambayo ufunuo huo utakamilika ni hapa duniani, hapa nchini.
Which is why God gets angry
Na ndio maana Mungu anakasirika
when humanity ignores creation.
wakati wanadamu hawazingatii uumbaji,
Because creation is the face, the final face or image or shadow of God presenting himself.
kwa sababu maumbile ndiye sura ya mwisho ya Mungu kujidhihirisha yeye mwenyewe.
In Romans 1 from verse number 18,
Katika Warumi 1:18,
the Bible says, "For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who suppress the truth in unrighteousness."
kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu.
Because what may be known of God is manifest. Look at this. Please walk with us. Verse number 19. Because what may be known of God is manifest in them, for God has shown it to them.
Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
These things are clear inside them.
Mambo haya yamo yanadhihirika ndani yao.
When you hear an atheist saying there is no God,
Ukimsikia yule ambaye haamini Mungu yuko akisema hakuna Mungu,
they are instituting something which even their heart does not agree with. Because what may be known of God is already manifest in these people.
kwa sababu yote yanayoweza kujulikana kumhusu Mungu yashadhihirika ndani ya watu.
Humanity is the place God has chosen to show himself.
Wanadamu ndiyo nafasi ambayo Mungu ameamua kujidhihirisha ndani yao.
And unfortunately, or fortunately, the human being therefore becomes the place of opposition.
Na ni mwanadamu anafanyika nafasi ya upinzani.
The enemy trying to say God is a liar.
Adui anajaribu kusema Mungu ni muongo,
And God saying this is the truth.
na Mungu anasema huu ndio ukweli.
Both of them inside man.
Wote mwanadamu wa ndani.
If man sides with the unrighteousness, God gets angry.
Mwanadamu anaposhirikiana na uovu, Mungu anakasirika,
Because that man is suppressing the truth.
kwa sababu mwanadamu huyo anafinyilia ukweli.
If that man agrees with God,
Na mwanadamu yule akikubaliana na Mungu,
then God is happy with that man.
Mungu anafurahishwa na yule mwanadamu,
Because he is embracing the truth.
kwa sababu amekumbatia ukweli.
Verse number 20 says,
Mstari wa 20 unasema,
"For since the creation of the world, his invisible attributes are clearly seen, being understood by the things that are made, even his eternal power and Godhead, so that they are without excuse."
kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
So God's invisible form
Kwa hivyo asili ya Mungu ambayo haionekani
is clearly seen
inaonekana dhahiri shahiri
if we can look at the things that are made.
kama tutaangalia mambo ambayo yashaumbwa.
By the way, we have greetings from Thika.
Na tuko na salamu kutoka Thika.
We went for their first Ministers Equipping Forum this last Friday.
Tulikuwa tumeenda katika kusanyiko yao mwezi huu,
And we were sharing about this.
na tulikuwa tunashiriki kuhusu haya.
We were saying the physical family
Tulikuwa tunasema jamii ya hapa mwili
is something God made.
ni kitu ambacho Mungu alifanya,
And that's where he showcases his eternal power
na hapo ndipo anadhihirisha utukufu wake wa milele,
and gives a clear picture of how a church should look like.
na anapeana picha dhahiri ambayo jinsi kanisa linafaa kuonekana.
A father, let's call him Abraham.
Baba, Tumuite Abrahamu, hata mama tumuite Sarai.
A mother. Let's call her Sarah. We used a few words before that
Tulitumia maneno kadhaa kabla ya hapo kuhusu Yerusalemu.
concerning Jerusalem. We're talking about God,
Tunazungumza kuhusu Mungu Baba wa roho zote na Yerusalemu mama wa sisi wote.
the Father of all spirits, and Jerusalem, the mother of us all. We're talking of a construct,
Tunazungumzia muundo, kitu ambacho kimefanywa,
something made that has a physically made shadow,
ambacho kina kivuli cha kilicho na umbo hapa asili, ambacho tunaweza kujifunza pale nyumbani.
which we can learn from at home. And that is why there are so many things that we need to adjust in our attitudes.
Na ndio kwa sababu tunahitaji kurekebisha mawazo mengi yetu.
The way the family learns
Jinsi familia inavyoelekezwa
is the same image that we should, is the same pattern that we should bring to the church.
ni picha ambayo tunahitaji kuileta hapa kanisani, na iko na upinzani mkuu sana,
And it has great opposition. For example, in a family, the father provides.
kwa sababu katika familia baba anatoa mahitaji, tunafurahia hayo,
We are all happy with that. But when we come into the institution of the church,
lakini tunapokuja kanisani tunabadilisha,
we change it so that it's the children who provide.
inafanyika ni watoto sasa ndio wanatolea mahitaji.
It's an opposition
Ni upinzani
to the natural order
katika mpangilio wa mambo ya asili ambayo Mungu ameweka,
that God has set up. Now, it's only because it looks difficult.
na ni kwa sababu inaonekana ngumu,
But that's exactly why the power of God, His eternal power and the Godhead has been provided to us.
na ndiyo kwa sababu nguvu zake za umilele katika sehemu yake ya utatu imetolewa kwetu sisi.
One point we made, and I want to repeat it here,
Jambo moja ambalo tulilisema na nataka kurejelea ni kwamba sura ya Mungu
is that the image of God, which the Bible talks of in Hebrews 1:3, that Christ was the express image of God,
ambayo ina neno pale Waebrania ya kwamba Kristo alikuwa ni sura ya Baba,
is the image we should take.
hiyo ndiyo sura ambayo tunahitaji kuchukua.
That image is not the image of the Son alone.
Sura ile si ya mwana pekee,
Because that's what we think when we read Romans 8 verse 29.
kwa sababu hiyo ndiyo tunafikiria tunaposoma Warumi 8:29
That we were predestinated to be conformed to the image of his Son.
ya kwamba tuliitwa ili tufanyike sura na mfano wa mwana wake.
But read together with Hebrews 1:3, the image of the Son is the express image of the entire Godhead.
Lakini ikisomwa pamoja na Waebrania 1, sura ya mwana ndiye sura kamili ya Baba,
Hallelujah. Is the image of the entire Godhead.
ndiye sura ya utatu wote wa Mungu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
The Father, the Son, and the Holy Spirit. You cannot have the Spirit of the Son alone without the Spirit of the Father and the Spirit and the Holy Spirit.
Hawezi kuwa tu na roho ya mwana bila roho ya Baba na roho ya Roho Mtakatifu.
The reason why, therefore, we need these adjustments,
Na sababu ya kufanya urekebisho huu,
because all three want to be seen in you.
wote watatu wanataka wadhihirike ndani yako.
Amen. All three want to be seen in you.
Wote watatu wanataka kudhihirika ndani yako.
The Father will say, let there be.
Baba atasema na wacha iwe.
The Son will move you to implement it.
Mwana atakusukuma ili ukaithibitishe.
The Holy Spirit will pressure you with power to get it done.
Roho Mtakatifu atakufinya kwa nguvu zake ili ukahakikishe ile kazi imefanyika.
So if what's going inside then gets opposed by the flesh,
Kama kile kinachofanyika ndani kitapingwa na mwili,
then God goes to war against your flesh.
Mungu anaingia vitani na mwili wako.
That's rather harsh, eh? But that's what the Bible says in the book of Romans chapter number 8.
Hiyo ni ngumu. Lakini neno ndivyo linavyosema katika Warumi 8.
This is what it says.
Na inasema hivi,
We want to read a few scriptures so that it's clear what the privilege of prayer does.
ili tuone fadhila za maombi zinafanya nini.
The Bible says here,
Neno linasema hapa katika mstari wa 14,
verse 14, or let's begin from verse number 12.
tuanzie mstari wa 12.
Therefore, brethren, we are debtors not to the flesh, to live according to the flesh.
Basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili.
Then we can also probably say that we are debtors of the Spirit.
Na kwa hivyo tunaweza kusema pia sisi ni wadeni wa Roho.
Verse number 13.
Mstari wa 13.
For if we live according to the flesh, if you live according to the flesh, you will die. But if by the Spirit you put to death the deeds of the flesh, you will live.
Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali mkiyaua matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
Verse 14. For as many as are led by the Spirit of God, these are the sons of God.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Verse 15. For you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the spirit of adoption by whom we cry out, Abba, Father.
Kwa kuwa hamkumpokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba.
So we see two sides of this coin.
Kwa hivyo tunaona sura mbili ya shilingi hii.
The flesh lusting against the spirit,
Mwili ikipigana na roho, na roho inapigana na mwili.
and the spirit lusting against the flesh. And the Bible is clear that the Holy Spirit is leading us against the spirit of the world,
Na neno li dhahiri ya kwamba Roho Mtakatifu anatuongoza kinyume na roho wa dunia, roho wa kufungwa.
the spirit of bondage. When God says, let there be,
Bwana Mungu anaposema wacha iwe,
He's releasing a command against the worldly system of bondage.
anatoa amri kinyume na vifungo vya misingi ya dunia,
But it must involve you
lakini lazima ikuhusishe
so that as you speak, you institute and establish what God's plan in your life is,
ili unaponena pia wewe udhibitishe na udhibitishe kile ambacho ni mipango ya Mungu ndani ya maisha yako,
so that you can live in liberty
ili ukaishi katika uhuru
rather than live under the shadow of your enemy.
badala ya kuishi chini ya uvuli wa adui zako.
That place of liberty is in the Son.
Sehemu hiyo ya uhuru ni katika Mwana.
If the Son shall set you free,
Kama Mwana atakufanya huru,
you shall be free indeed.
utafanyika huru kweli.
But that liberty has been commanded by the Father.
Lakini uhuru ule umeamrishwa na Baba,
Starting again with bringing light into your life.
akianza na kuleta nuru katika maisha yako,
Kickstarting a new creation.
anaanzisha maumbile mapya,
And that light fights against the darkness in our mind,
na nuru ile inapigana na giza katika mawazo yetu.
which is what the Bible says in 2 Corinthians 4 from verse number 3.
Na hivyo ndivyo neno linasema katika Wakorintho 4 mstari wa 3.
It says, but if our gospel is veiled, covered, unseen, it is veiled to those who are perishing.
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea.
Verse number 4.
Mstari wa 4.
In whose mind the God of this age has blinded, who do not believe, lest the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God, should shine on them.
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, wasiione nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
So the devil has only one weapon,
Hapa shetani ako na silaha moja tu,
keeping you blind in your mind
akufanye usione katika mawazo yako, ili usione nuru ambayo inakuja kupitia injili.
so that you don't see the light that comes through the gospel. But if the gospel gives you light,
Lakini injili ikikupa nuru,
the darkness has to back up.
giza lazima itokomee.
But how will that happen?
Lakini itafanyika aje?
In the same way as God did, you have to imitate him and speak forth.
Kwa njia ile ile ambayo Mungu alifanya. Lazima ufanye kama alivyofanya unene.
Praise be to God.
Amen.
So the Bible says here that it is the flesh that represents the opposition.
Neno linasema hapa ya kwamba ni mwili ambayo inaashiria upinzani.
I want us to just read a few verses in that regard.
Ningependa tusome maandiko chache hapo
Again, here in the book of Romans chapter number 8,
katika Warumi 8
it says, for those who, okay, verse number 5.
mstari wa 5.
For those who live according to the flesh set their mind on the things of the flesh. But those who live according to the Spirit, the things of the Spirit.
Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
So this is what's happening.
Hili ndilo linalofanyika.
For the devil to put a veil or darkness in your mind,
Adui kuweka pazia na kukusitiri katika mawazo yako,
he must focus your mind on the physical things of the flesh.
lazima afanye mawazo yako yazingatie mambo ya mwilini.
For the devil to blind you,
Adui kufanya usione,
all he has to do is show you the things that are happening
kile anachohitaji kufanya tu ni kuonyesha mambo yanayofanyika katika nafasi ya mwili, sehemu ya mwili.
in the realm of the flesh. If God can turn you
Mungu akiweza tu kukugeuza
for you to see what's happening in the realm of the spirit,
ili akuonyeshe nini kinafanyika katika ulimwengu wa kiroho, utapokea mamlaka, utapata uhuru,
you will gain authority. You will gain liberty. You will not fall into bondage.
hautaanguka katika kifungo, utafanywa huru na utatawala juu ya jambo lile.
You will be free. And you will rule over that situation. This is how prayer works.
Na hivi ndivyo maombi yanafanya kazi.
God will have you
Mungu atakuwa na wewe,
use your mouth to speak God's word,
atatumia kinywa chako kunena neno lake,
to start an opposition, to institute a situation,
kuanzisha upinzani, kuweka hata
to govern, to put in place a government,
ataweka pale hata serikali
to establish who you are,
na kuthibitisha wewe ni nani na kumalizia upinzani.
and to finish the opposition. That's how prayer works.
Hivyo ndivyo maombi yanafanya kazi.
It's an instrument of opposing the enemy.
Ni silaha ya kupingana na adui.
The greatest place where it works
Na sehemu kuu ambayo inafanya kazi
is in the area of darkness,
ni katika maeneo ya giza,
which is both the kingdom of foreign spirits
ambayo ni ufalme wa roho zilizoanguka
and the collaboration of the flesh.
na hata ule kuunganika na mwili.
You cannot deal with your flesh
Hauwezi pingana na mwili wako kana kwamba ni pepo.
as if it is a demon. It is not.
Sio pepo,
It is a state of being.
ni hali ya kuwa.
So you must bring it under the authority of your spirit man.
Lazima uilete chini ya mamlaka ya roho yako.
So prayer is an instrument of government.
Kwa hivyo maombi ni silaha ya kiserikali.
What you will not say with your mouth
Kile ambacho hautakisema na maneno ya na kinywa chako
cannot be made a governing principle in your life.
hakiwezi fanywa kanuni katika maisha yako.
Let's read on a few verses.
Tusome maandiko machache.
Verse number 6. For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
This explains what it was that the woman saw.
Hii inaeleza nini kile mwanamke alikiona.
And it's very instructive because the woman was a spirit being.
Na ni ya kutoa maagizo kwa sababu mwanamke alikuwa ni kiumbe cha roho.
How spiritual you are is not the issue.
Jinsi ulivyo na roho
Si hoja.
sio hoja.
You can be spiritually upright,
Unaweza kuwa katika kiroho umesimama vyema,
but the devil will still show you something about the flesh,
lakini adui bado atakuonyesha jambo la mwili
so that you set your mind on it.
ili ukafanye mawazo yako kuelekea lile jambo.
And by so doing, you fall into death.
Na kwa kufanya hivyo unaanguka katika kifo.
Death is not an event, it's a state of being in bondage.
Kifo si tukio, ni hali ya kuwa katika kifungo.
And you are in bondage to the things that are made.
Na uko katika kifungo kwa mambo ambayo yameumbwa.
There are people who have no peace when they don't have money.
Kuna watu ambao hawana amani kama hawana pesa.
There are people who cannot sleep if there is trouble at work.
Kuna watu hawawezi kulala kama kuna taabu kazini.
There are people who cannot sleep thinking about their cow which was stolen.
Kuna wale ambao hawatalala wakiwaza ng'ombe yao iliyoibiwa.
And you know what?
Na unajua aje?
The trouble is, if you set your eyes on the things of the flesh, God begins a war against your flesh.
Taabu hapo ni ukiweka mtazamo wako kwa mambo ya mwili, Mungu anaanzisha vita kinyume na mwili wako.
But God has given us a tool to overcome the flesh.
Lakini Mungu ametupa silaha na zana ya kupingana na mwili.
You do not have to wait until you get into trouble with God
Hauhitaji kungoja uingie katika taabu na Mungu
so that you are taught by these circumstances to focus on the spirit.
ili upatikane na matukio ambayo yatakufanya uanze kuzingatia mambo ya kiroho.
You can learn it.
Unaweza kujifunza, unaweza kujitia nidhamu katika ulimi, lakini kwa wewe kufanya hiyo
You can discipline your tongue. But for you to do that, you have to declare, you have to speak some things.
lazima utangaze mambo fulani.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
It goes on to say in verse number 7, because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, nor indeed can it be.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii.
The word law here
Neno sheria hapa
is used as God's governing principle.
inatumika kama kanuni ya Mungu ya kutawala.
The way God uses let there be to install light against the darkness.
Jinsi Mungu anatumia maneno na wacha iwe ili akaweze kuweka nuru atokomeze giza.
If the flesh rises up and becomes the focus of the mind,
Kama mwili utainuka na uwe ndio mtazamo wa mawazo,
God is no longer able to use his word to dissipate the darkness.
Mungu hawezi kulitumia neno lake kutokomezea ile giza.
So he fights the flesh.
Anapiga mwili,
The flesh becomes his enemy
mwili unafanyika adui wake,
because it is stopping the installation of God's government.
kwa sababu mwili unapingana na kuwekwa kwa serikali ya Mungu.
But if we set our hearts and our minds on the spiritual things,
Lakini tukiweka mawazo na mioyo yetu katika mambo ya kiroho,
God uses the same mouth
Mungu atatumia kinywa kile
to install a government over that situation.
kuweka serikali juu ya jambo lile.
That is why Christ could speak to the storm.
Na ndiyo kwa maana Kristo angenenea hata
Ilikuwa inaitwa because his eyes are not on it.
gharika, kwa sababu macho yake hayakuangazia gharika ile.
His eyes are on the Father.
Macho yake yalimwangazia Baba.
As the Father speaks, he speaks.
Baba akinena, yeye ananena, na hata gharika inasimama.
And the storm stops. That is why he could multiply food.
Na ndiyo kwa maana angefanya chakula kiongezeke.
His eyes are not on how little the 5 loaves of bread and 2 fish are.
Macho yake hayaangazii jinsi mkate na samaki zilikuwa chache.
His eyes are on the Father.
Macho yake anamwangazia Baba.
So when he lifts up his eyes to the Father,
Anapoinua macho yake kwa Baba,
he's not looking at the bread.
haangalii mkate ule.
He is giving thanks for having a mind and an eye to see
Anatoa shukrani kwa sababu ya kuwa na mawazo na macho yanayoona
that the Father has provided for all these people.
ya kwamba Baba ashatoa kwa ajili ya hao watu wote.
Then he breaks the bread and the fish and gives them to the disciples, and the people eat.
Na anavunja mkate na samaki na anapea wanafunzi na wanapea watu wanakula.
And 12 baskets remain.
Na sehemu 12 zilibaki.
The 4 Gospels of Jesus Christ
Injili 4 ya Yesu Kristo
are a school to the church on how a son of God should see things.
ni shule kwa kanisa, jinsi mwana wa Mungu anahitaji kuona mambo.
If you look at the physical,
Ukitazama mambo ya asili,
like Peter got out of a boat one day at the word command of come,
kama vile Peter alivyotoka kwenye meli kwa sababu ya amri ya kuja,
and he started walking on water.
akaanza kutembea juu ya maji.
When he saw the waves,
Alipoanza kuona mawimbi, akaanza kuingia ndani ya maji.
he began to sink. Before that, when his eyes were on the word come,
Kabla ya hapo, macho yake alipoangazia neno kuja
and he set his face on Christ,
na akaweka uso wake kumwelekea Kristo, hakuwa anaingia ndani ya maji.
he was not sinking. Our biggest problem
Ya taabu yetu kubwa
as humanity is when we try to address our physical problems.
kama wanadamu ni wakati tunapozingatia shida zetu za mwili.
Wakati tunapokabiliana na shida zetu za mwilini kupitia kwa mambo ya mwilini, hapo ndio tumeanguka mtihani, hatuwezi kupenya, kwa sababu sasa tunatumia mawazo ya kibinadamu badala ya kutumia sheria ya Mungu. Na mawazo ya kibinadamu hakuna siku itatii sheria ya Mungu, na inatuingiza katika shida kubwa sana. Pale awali mimi na mama tumejaribu kusaidia watu wanaoana. Tunaeleza mtu, huyu mtu anayekueleza anakupenda, uolewe na yeye. Lakini kwa sababu ameamua na anaona huyu ndiye mtu mzuri kwa mawazo ya mwilini, anaolewa. Alafu anaingia kwa shida ya miaka.
Sasa kunatokea upinzani na vita katika ule mwili tu, kwa sababu upendo wa mwilini na wa mdomo hauwezi kuthibitisha jamii. Jamii itathibitishwa na mwanzo wa neno la Mungu. Aliumba mwanaume na mwanamke waishi pamoja. Number 2, itathibitishwa au it will be instituted kwa sababu hao wawili wamejua kuweka serikali ndani ya boma. Itathibitishwa kwa sababu ya hao wawili kujua kufanya kazi pamoja mpaka wakamilike. Hii ndiyo mifano ya misingi ambayo tunazungumzia kuhusu maombi. Kwa hivyo kati ya mke na mume kuna many let there be. Kwa sababu kama hakuna let there be, kama hiyo mpangilio wa maombi hauko, basi hakuna njia ya kufika katika mahali ambapo tunaweza thibitisha jamii. Alright, wacha sasa tuendelee. Kwa sababu hiyo, let's go to Psalms chapter 2
Twende katika Zaburi ya sura ya pili kutoka mstari wa 7.
from verse number 7. I want us to see
Nataka tuone
how God begins this work. Let's actually begin from verse number 6. This is God making a declaration
huyu ni Mungu anatoa amri
against the enmity in the world,
kinyume na uadui katika dunia,
the opposition,
upinzani,
the adversaries of all kinds.
adui wa kila aina.
Actually, let's begin from verse number 1 so that you see this adversity.
Tuanze mstari wa kwanza tuone maadui hawa.
Why do the nations, unbelievers, rage? Why and the people plot a vain thing?
Mbona mataifa yanafanya ghasia na watu kuwaza mambo ya bure?
Yaani Mungu huona wakati unapofanya jambo ambalo litakuwa la bure. Anaangalia tu. Na mara nyingi kwetu inakuwa ni mchoro. It is a plot we are making. And we are planning and plotting without referencing God's word.
Na tunapanga bila kurejelea neno la Mungu.
It says, the kings of the earth set themselves and the rulers take counsel together against the Lord and against his anointed, saying something.
Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya masihi wake.
Who are the kings of the earth?
Wafalme wa duniani ni nani?
The fallen man,
Mwanadamu aliyeanguka
together with the kingdom of fallen angels.
pamoja na ufalme wa malaika walioanguka.
These are the kings who are ruling over the earth.
Hawa ndio wafalme wanaotawala duniani.
That's why the Bible says the whole earth is covered with darkness.
Na ndio kwa maana neno inasema dunia nzima imefunikwa na giza.
And they use a certain counsel, a certain wisdom,
Na wanatumia maarifa fulani
which is designed to oppose the Lord and everything that he has in Christ.
ambayo imefanywa ipinge Bwana na hata yote aliyo nayo ndani ya Kristo.
What's the idea?
Na mawazo hapa ni yepi?
Let us break their bonds in pieces and cast away their cords from us.
Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupa mbali nasi kamba zao.
Let us set up our own government.
Na tuweke serikali yetu wenyewe.
Let us break every relationship with them.
Tuvunje mahusiano yote nao.
The word bond means a connection. Let us break the connection.
Neno
Bond.
kifungo ni kumaanisha kuungamanisha.
This is what the world is trying to do.
Na hii ndiyo dunia inajaribu kufanya.
To break your connection with God.
Kuvunja uhusiano ulio nao na Bwana.
So verse 4 says, he who sits in the heavens shall laugh. The Lord shall hold them in derision.
Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka.
Verse number 5. Then he shall speak to them in his wrath and distress them in his deep displeasure.
Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake akisema.
So when your flesh and the devil do a collabo,
Wakati adui na mwili wako wanaungana,
is that what it is called? It is called a collabo. To look at the things of the flesh
utazame mambo ya mwili
and deal with them from the flesh,
na kuikabidhiana nayo kupitia mwili, Mungu anacheka.
God is laughing. He knows you are going nowhere.
Anajua hauendi mahali.
And at that point, his wrath, your displeasure, his wrath rises up.
Na katika nafasi hiyo hasira yake inainuka.
Now, wrath is a spiritual opposition.
Hasira ni upinzani wa kiroho.
Just like blessing is a spiritual empowerment.
Kama vile baraka ni kutiwa nguvu kwa kiroho.
Wrath is so useful
Hasira ni ya kufaa sana,
because it is God standing in front of you
kwa sababu ni Mungu kusimama mbele yako
so that you don't go into destruction.
ili usikimbilie kuharibiwa.
Because if he lets you go,
Kwa sababu akiwacha uende,
if you pray against for your lusts and he answers that prayer,
kwa sababu ukiomba kwa tamaa zako na ajibu maombi yale, utaharibiwa.
you will be destroyed. So he stops you.
Kwa hivyo anakusimamisha,
He opposes you in the flesh.
anakupinga katika mwili.
Tell your neighbor, hallelujah.
Ambia jirani haleluya.
Let me tell you what I'm trying to achieve today
Acha niwaeleze nini ninakusudia kutimiza leo.
is to change your mind
Ni kubadilisha mawazo yako
concerning the opposition you see in your life.
kuhusu upinzani ule unaouona katika maisha yako.
Many times we think it's the devil.
Mara nyingi tunawaza ni adui shetani, lakini unajua ukweli ni nini?
But do you know what the truth is? The devil is already restrained against the church.
Shetani ashakanywa kinyume na kanisa.
He can do nothing against the church.
Hawezi fanya chochote kinyume na kanisa.
It's just like Jesus told the king,
Ni kama vile Kristo alimwambia mfalme
there is nothing you can do to me
ya kwamba hakuna chochote unaweza kunifanyia
unless it is given you from heaven.
ila tu imepeanwa kwako kutoka mbinguni.
Unless God is the one doing that opposition,
Na isipokuwa tu ni Mungu anafanya upinzani ule,
the devil has no capacity.
adui hana mamlaka yoyote.
He will only try to mislead you by showing you the things of the world.
Anaweza jaribu tu kukuondoa njia kwa kukuonyesha mambo ya dunia, lakini tazama suluhu ya Bwana.
But look at God's solution. I have set what? My king. Tell your neighbor, my king.
Nimemweka mfalme.
That is why God has made us kings and priests unto him.
Na ndiyo kwa maana Mungu ametufanya wafalme na makuhani kwake,
And he has brought us, we have come to the city of God, the New Jerusalem,
na ametuleta katika mji wa Mungu, Yerusalemu mpya,
the Mount Zion of God.
mlima Zayuni wa Mungu.
This is God's solution.
Hii ndiyo suluhu ya Bwana.
God's solution is to correct all the people who believe in him and put them in a position of authority.
Suluhu ya Mungu ni kukusanya wote wanaomwamini na awaweke katika sehemu ya mamlaka.
Verse number 7. This is our part. I will declare the decree the Lord has said to me, you are my son, today I have begotten you.
Nitaihubiri amri, Bwana aliniambia, wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Verse number 8. Ask of me and I will give you nations. I will give you the nations for your inheritance and the ends of the earth for your possession.
Uniombe nami nitakupa mataifa kwa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako.
Let's go back to verse 1.
Turejelee mstari wa kwanza.
Why do the nations rage and the people plot a vain thing?
Mbona mataifa yanafanya ghasia na watu kuwaza mambo ya bure?
Let me tell you what's going on.
Wacha nikwambie nini kinaendelea.
The things of the flesh plus the people
Mambo ya mwili pamoja na watu
have joined in a collaboration
wameungana katika ushirika
to stop the sons of God
kuwapinga wana wa Mungu kinyume na kutawala juu yao.
from ruling over them. How do we break it?
Na tunavunja aje hii?
We ask God for the kingdom.
Tunamuuliza Mungu kwa atupe ufalme,
He installs it in us.
auweke ndani yetu,
He sets us above them.
atuweke juu yao, na tunapouliza
And when we ask that they become our place of inheritance,
wafanyike sehemu yetu ya urithi, anajibu maombi hayo.
he answers that prayer. Bwana atukuzwe. Ukaomba Mungu utawale juu ya hasira yako, anajibu hiyo maombi cash. Ukaomba Mungu utawale juu ya tamaa zako katika mwili, anajibu. Mwili itainuka, itakueleza sasa wewe na umenizoea. Eh? Unataka kunikataa aje? Unajua kuna watu wanapenda ni nini? Chapati. Wanapenda chapati sana. Ukakaa katikati yake na chapati, atapita na wewe. Kwa sababu ya hiyo upendo wa chapati. Bwana akamweleza, punguza hiyo upendo ya chapati, ikanyangie, ikatae, ipunguze. Kwa sababu gani?
Hakuna kitu ambacho kinatumika kwa wingi ambacho hakina madhara yake. So, wakati jambo kama hilo linatokea, utakuta ya kwamba mwili itainuka na pande hii kuna Roho wa Bwana. Roho wa Bwana anakutia nguvu as long as unasema ni mimi ninatawala na nimeagiza ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu na ya kwamba mimi ninarithi kile ambacho ulikuwa umeficha. The reason for this is because
Sababu ya hii ni
our wealth
utajiri wetu
is hidden in the nations.
imefichwa baina ya mataifa.
That's what verse number 8 is telling us.
Ndio mstari wa 8 unasema,
Ask of me and I will give you the nations for your inheritance.
uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako.
There is the kuwa urithi wako. There is treasure inside there.
Kuna dhamani ndani ya mataifa hayo.
You see, like nowadays there is a lot of addiction to the telephone.
Unaona kama sasa kuna ule kutumia muda mwingi kwenye simu.
It's an addiction. How do we call an addiction? Ni kifungo cha uzoefu. Eh? Ni kifungo cha uzoefu. Unakuta watu sokoni, kama hakuna mtu wa kununua mboga, kila mtu ako kwa mtandao. Alafu akimaliza wanaongea mambo ya, inakuwaga ni mambo gani? Mambo gani mingi inakuwaga kwa mtandao? Mara nyingi ni vile kanisa ilifanya kitu fulani, pastor fulani alifanya kitu fulani. Unajua 60% ya wamama wa sokoni haja yao ni pastor gani alifanya nini. Namba 2 ni mzee gani alienda na mama gani. Namba 3 wanafuata vile Kasongo amefanya. Na mambo saa hii mambo ya Tuju ndio iko juu na ya hospitali ya Nairobi. Namba 4 wanafuata nini?
Niko kadi.
Ati nini?
Niko kadi.
Ati tuko kadi. Tuko kadi ni nani wanafuata? Simu nani yako imekufunga. Jaribu kuizima siku moja, ndio utajua ulikuwa mateka. Just one day. In fact, usizime siku moja, izime tu 1 hour. Ukitaka kuona mtu anaweza ruka kichwa haraka na ameokoka na ni mhubiri, mnyang'anye simu. Hata fikiria hafikiri vizuri tena. Na ile siku ingine ndiye alituongoza kwa maombi na hiyo ingine alitusomea neno. Unajua watu wanafanyaga vitu kama hizo ni wahubiri. Kwa sababu hiyo simu imekuwa mateka na imemshika vizuri kabisa na inakujaga kwa hila pole pole tu kupitia kwa mwili, alafu muda kidogo mambo ya mwili imekukamata. Sasa kutoka hapo ni janga, na Mungu anajua hauwezi kujitoa. So analeta neno na anakupatia kinywa cha kutumia hilo neno, ndio lile neno likitoka kwa kinywani mwako lilete nuru kinyume cha ile giza. Ukaongelesha hiyo simu ieleze, sikuangalii masaa mawili, wewe mwenyewe useme hivyo, itakuwa hivyo. Kitu hauwezi ongelesha na mdomo wako itakutawala. Ukasema mimi sisengenyi mtu this week, utakuta by Sunday wewe ndio uko na revival hapa. Utakuwa na revival yako peke yako. Wewe unainua mikono, unasifu, unaruka. Sisi tunashangaa what happened. Nini kilikufanyikia? Hakuna kitu kilikufanyikia, ni kukaa ulikaa kwako badala ya kwenda sokoni na kutembelea Mama Kang'ethe. Mama Kang'ethe, unajua sasa hili jina tutatafuta njia ya kubadilisha. Lakini wacha nikueleze, waliyesema mambo ya Mama Kang'ethe ni wale watu wanakaaga wameng'ethia. Kila kitu kwao inawashangaza. So ukishasangashwa na kitu kutoka hapo utaiongelea. Everything that shocks you, everything that institutes fear in you, anything that collapses your confidence will become a tool of your bondage. Tafsiri hiyo.
Chochote ambacho kinaweza kukumba ule nidhamu yako na kusimama kwako, utakuja kuwa ndani ya kifungo chako.
Anything you allow to become a recurring habit
Chochote kile ambacho utaruhusu kiwe cha kujirudia rudia,
it will rob you of your inheritance.
kitakunyang'anya urithi wako
And it will end up in a poverty concerning the things of the earth.
na itaishia katika umaskini wa mambo ya duniani.
You will miss something.
Utapoteza jambo.
A day will come when you need money, you didn't make money, you are busy on the phone. You missed an opportunity.
Kuna siku itakuja ambayo utahitaji pesa, lakini haukutengeneza pesa kwa sababu ulikuwa katika simu yako,
Because you lost an opportunity.
kwa sababu ulipoteza nafasi.
You did not go to fellowship with somebody who could have been useful to you. You stayed on the phone.
Haukuenda kushiriki na mtu ambaye angekufaa, wewe ulibaki kwa simu.
Or you spend time in the seats of the scornful. Some of us cannot do without laughter. We must laugh all through.
Ama umeshinda katika viketi vya wale
Watu wa mizaha.
watu wa mizaha.
There are some people who must go and see Kariakoo.
Kuna watu lazima waende waone Kariongo.
When a magician comes to the market, they are the first there.
Yule mtu wa kufanya mambo ya ajabu lazima wafike wamuone.
They are looking for things to excite their hearts.
Wanatafuta mambo ya kuburudisha mioyo yao.
They are like a city without walls.
Ni kama mji usiokuwa na kuta.
They have no boundaries.
Hawana mipaka.
They have no self-control.
Hawana kujidhibiti.
There is no government.
Hawana serikali.
Prayer is the instrument that sets up three things. Please write them down. Four things. Write them down.
Maombi ndiyo kifaa ambacho kinaweka mambo haya matatu.
Number one, it declares God's position for you.
Jambo la kwanza, inakutangazia nafasi ya Mungu ambayo amekuwekea yeye.
It talks about where God has put you.
Inazungumza kuhusu ambapo Mungu amekuweka.
You must say, I am a king
Lazima useme mimi ni mfalme.
set up in Zion.
Nimewekwa katika mlima Sayuni.
I rule over the earth.
Natawala juu ya dunia.
You must say those things.
Lazima useme mambo hayo.
This is real prayer.
Haya ndiyo maombi ya kweli.
Because you declare back to God what God has said to you.
Tangaza yale ambayo Baba amekuelezea wewe.
Why?
Kwa nini?
Because it's God's way of installing the kingdom in you.
Kwa sababu ndiyo njia ya Mungu ya kuweka ufalme ndani yako.
Number two, you must release a declaration.
Jambo la pili, lazima uachilie ule kutangaza.
You must declare the limits of God's word.
Lazima utangaze mipaka ya neno la Mungu.
If there is any manner of lust in you,
Kama kuna aina yoyote ya tamaa ndani yako,
you must declare to that lust.
lazima utangazie tamaa ile.
It may be the love of money.
Inaweza kuwa ni kupenda pesa.
Sometimes it's a sexual lust.
Inaweza kuwa ni tamaa ya mwili.
If you do not address it,
Kama hautaizungumzia, itakuwa, itamea na itafanyika jambo la kukutisha.
it will grow and it will become a monster. That's how giants or beasts in the Bible are grown or they become.
Na hivyo ndivyo majitu yanafanyika na wanyama.
Majitu au wanyama
Hivyo ndivyo wanakuja.
wanakuwa hivyo katika nchi kwa sababu hakuna mtu anayezizungumzia. Hivyo ndivyo miti ya kujua mema na mabaya, miti ya mauti inamea kwa shamba yako, na wewe ndiye mwenye mamlaka. Wacha nikuulize, kwa nini Adam hangeng'oa ile miti? Alikuwa na shida gani? Ni yeye amepewa shamba to keep it and to guard it. Why didn't he guard it against this tree that can produce death? Why didn't he uproot it? We get power as prophets to root out, to uproot,
Tunapata nguvu kama manabii kung'oa na kutupa kwa kunena neno la Mungu
by speaking the word of God into every situation
katika kila nini jambo
where what's growing is detrimental.
ambapo mambo yanayomea ni ya kutuharibu.
Don't wait for the fruit of unrighteousness to be birthed.
Usingoje matunda ya uovu yazaliwe.
Speak to it.
Nena kinyume nacho.
Make a declaration of God's word.
Tangaza neno la Mungu.
You will not grow.
Hautamea.
People don't think that that's prayer.
Watu hawawazi kuwa hayo ni maombi.
It is God's power to oppose circumstances.
Ni nguvu za Mungu kupingana na mambo na hali.
Because prayer is a declaration of God's word
Kwa sababu maombi ni tangazo la neno la Mungu katika kinywa chetu
in our mouths to exercise or manifest his kingdom in the earth.
ili kufanya kuashiria ufalme katika dunia.
So the first thing, declare your position.
Jambo la kwanza, tangaza nafasi yako.
Number two, declare God's word.
Jambo la pili, tangaza neno la Mungu.
Number three, set a legal decree.
Jambo la tatu, weka tangazo la kisheria.
Ni rahisi sana kusema ngoko kogoro gwakwa, hii mguu yangu haiendi kwa Amina. Because Amina akikuja umuangalie, kuna watu wanasemaga tu Amina. Kwa sababu Amina amekuja. Paka ukisikia Amina amekuitia chai, unavunjika mguu ukikimbia. Hata unaenda na silipa moja na kiatu moja, ulisahau kuvaa viatu mbili. Kwa sababu Amina amekuja na Amina amekuitia chai. Usipowekea miguu yako na tabia zako mipaka za kisheria, decrees, you will do something that one day will leave you in shock.
Utafanya jambo ambayo siku moja litakushangaza pia wewe.
How did I do that?
Je, nilifanya aje lile?
I'm born again. I love the Lord.
Nimeokoka mimi. Ninampenda Bwana.
How did this become?
Nilifanya aje hili?
If you see something you shouldn't see and don't speak to it,
Ukiona jambo ambalo haufai kuliona na usilinenee,
it is almost the same as inviting it.
ni sawia na kuliruhusu lije.
Especially if it is attaching to a place that your heart is feeling unfulfilled.
Na haswa kama ni jambo linaguzana na sehemu ya moyo wako ambayo haujatimilika.
We know David loved beauty
Tulijua Daudi alipenda urembo
because he saw a woman who was beautiful to look at.
kwa sababu alimwona mwanamke ambaye alikuwa ni wa kupendeza kumwangalia.
Inside was a forbidden fruit.
Ndani yake kulikuwa na tunda ambalo tunda lisilo
Inside there was death.
ndani kulikuwa na kifo.
Inside there was murder.
Ndani kulikuwa na kifo na kuua.
Inside was the destruction of his kingdom.
Ndani kulikuwa na kuharibiwa kwa ufalme wake.
But because it was beautiful to look at,
Lakini kwa sababu lilikuwa rembo kuangalia
and he did not put decrees for his eyes,
na hakuweka sheria na tangazo kwa macho yake,
he suffered the idea
aliruhusu lile wazo
and finally sent to call the woman.
na mwishowe akasema aitwe.
Set legal boundaries.
Weka mipaka ya kisheria.
Live a principled life.
Ishi maisha yaliyo na kanuni.
Set the decrees audibly.
Weka tangazo za kisheria kwa kupitia kinywa chako.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You know, in our old days, we used to hear women say, Goko dikejerwo bue.
Siku zao za hapo awali walisema,
In those old days, we used to hear women say,
walisikia wanawake wakisema, katika boma hii
in this homestead, my white hair will not be shaved.
nywele yangu nyeupe haitanyolewa.
No woman I ever heard say that stayed in her family.
Hakuna mwanamke yeyote nilimsikia akisema hivyo alibaki kwa jamii yake.
Many of us suffer out of what we speak.
Wengi wetu tunapata upinzani kwa sababu ya yale tunazungumza.
There's some people who are just looking at their hearts and feeling so bad and speaking about it.
Watu wengi walikuwa wanazungumza vibaya kuhusu.
There are many people who among us
Kuna watu wengi miongoni mwetu
who look at the state of their hearts and they keep speaking about it
ambao wanaangalia hali ya mioyo yao na wanashinda wakilinenea badala ya kuzungumza juu yake.
instead of speaking to it. I'm feeling so bad.
Ninasikia vibaya.
What have you spoken against that?
Umezungumza nini kinyume na
You are not supposed to be speaking about it.
haufai kuzungumza kuhusu hilo jambo.
You should be speaking to it.
Unafaa uzungumze juu yake.
David spoke to his own soul.
Daudi alinena juu ya nafsi yake.
Why are you downcast, O my soul?
E, nafsi yangu, mbona umeangalia chini?
Arise and praise the Lord.
Inuka na umsifu Bwana.
Do you know what happens?
Unajua nini kinafanyika?
Your soul obeys you.
Nafsi yako inakutii.
But if you go to publish, I'm feeling so bad.
Lakini ukienda kutangaza ninahisi vibaya,
Since Saturday, I'm just feeling poor.
Ijumaa ninasikia tu hivyo,
You will fall prey to the enemy.
utanyakuliwa na adui.
Set legal decrees.
Weka tangazo za kisheria.
This my mouth will no longer speak against me.
Mdomo huu wangu hautazungumza kinyume na mimi.
This my eyes
Macho haya yangu
will no longer look at another person to admire them.
hayataangalia mwingine kumtamani.
This my feet will not go into sin anymore.
Miguu hii yangu hayataenda kwenye dhambi tena.
This my legs will not go to that 018 bar again.
Miguu hii yangu haitaenda kwenye klabu ya 08.
Tell your neighbor, make decrees.
Ambia jirani aweke matangazo ya kisheria.
Any person without decrees can never live a holy life.
Mtu yeyote asiyekuwa na matangazo ya kisheria hawezi kuishi maisha matakatifu.
I made a decree.
Nilifanya tangazo,
I will never bribe a policeman.
sitamtolea askari hongo
Because I said it, now over 30 years, I have never bribed a policeman.
kwa sababu nilisema hivyo. Sasa miaka 30 na hata zaidi sijawahi toa hongo.
What you will not set a legal boundary for, it will rule over you.
Kile ambacho hautaweka mipaka ya kisheria kitakuja kukutawala.
I'm giving you the privilege of praying.
Nakupa fadhila za maombi.
Number 4,
Jambo la nne,
it gives you a right, therefore, to ask for presiding authority over nations.
inakupa haki hapo ya mamlaka ya kutamalaki juu ya mataifa.
Once you can live
Unapoweza kuishi
from a position of being a king,
katika nafasi ya kuwa mfalme,
you can make declarations concerning what God has said about you.
unaweza fanya matangazo kuhusu kile ambacho Mungu amesema kukuhusu.
You can set decrees,
Unaweza toa matangazo ya kisheria,
boundaries for your life.
mipaka ya maisha yako.
From that moment forward,
Kutoka katika nafasi hiyo, unaweza kumuuliza Mungu akupe mamlaka
you can ask God to give you authority to preside over the nations,
ili utawale juu ya mataifa,
to treat them like your inheritance.
ili ukawafanye kama urithi wako.
From that moment you speak to a policeman, hata kama alikuwa na njaa kiasi gani anashuka. Kwa sababu kuna mambo ambaye umeweka mipaka. Hawezi kupenya kukuitisha hongo. The other day we had a situation
Siku ile ingine hapo awali tulikuwa na jambo
and I was called to go help a pastor.
na niliitwa niende nimsaidie mhubiri.
He had already been asked for 5,000.
Alikuwa ashaitishwa 5,000.
I arrived.
Nikafika,
I said, I want to see the OCPD.
nikasema nataka kumuona mkuu wa askari.
We talked.
Tukaongea,
I declared, I put forward my ideas.
nikatoa matangazo ya kisheria na mawazo yangu.
And then I said, this is the direction we should take.
Alafu nikasema hii ndiyo njia tunayochukua, na akakubali.
And he agreed, called an officer, gave instructions.
Akamuita askari mmoja, akampa mawaidha, akamwandika, wakaandika vitu zikaandikwa na tukaachiliwa.
Things were written down. Vitu zikaandikwa. We were released. When we were outside the police station,
Tulipokuwa hapo nje katika kituo,
this pastor tells me, you know that man had asked me for 5,000.
mhubiri huyo akaniambia kwamba yule mkuu wa askari alikuwa amemuitisha 5,000.
That is why I love to walk with you.
Na ndio kwa maana napenda kutembea na wewe, kwa sababu ulipokuja
Because when you came, every conversation about money was forgotten.
kila mazungumzo kuhusu pesa yalisahaulika, kwa sababu niko na mipaka.
Because I have boundaries. The nations respond to your boundaries.
Mataifa yanasikia mipaka yako.
If you have no boundaries, spoken decrees that have been set up, people will bring their ideas.
Kama hauna mipaka na matangazo ya kisheria ambayo umeyanena, watu wataleta mawazo yao.
Kama shamba lako halijawekwa ua, watu watapanda magugu ndani. Adui wataleta mbegu zao, wataleta idea zao, wataleta maamuzi yao, wataleta decree zao. Eh? Tumetembea na mamu mahali kadhaa sasa. Eh? Ambapo kuna wakati mwingine sheria za Kikikuyu. Eh? Kwingine wanasemaga ya kwamba lazima kuchinjwe, kitu fulani kimefanyika lazima kuchinjwe. Wengine wanasemaga hii ndio sheria ya kwetu. Eh? Siwacha tukueleze mapema. Kama kwenu kuna kuwaga na kakitabu cha baru, kakitabu ibuku rĩandĩkirwo rĩa mũciĩ, kitabu ya jamii. Siku nitakaporadi huko haitasomwa. Kwa sababu nina sheria ambayo nilishaweka maishani mwangu.
Hakuna siku nitasomewa maamuzi ya wazee wakati mimi niko na Biblia ambayo ninasoma. Ni kitu nilisema. Kama singalisema ningalikuwa bado nabishana na wazee wa Wakikuyu. Eleza mwenzako, weka sheria. Ninakupatia mikakati ya maombi. Na hii ni mambo ambayo huombwa. Lazima ueleze Bwana akupatie. Lazima uweke mipaka ndio adui asipite. Mungu ndiye aliwekea dunia nchi kavu mipaka, akawekea bahari mpaka isivuke kuja nchi kavu. Aliweka mpaka. Eleza mwenzako, weka mpaka.
Weka mpaka.
Watu wengine hata mwili yao hawana mpaka, wanaguzaguza na hawa yote. Sio nyinyi, hapana. We eleza mwenzako, sio wewe. Hatukuwa tunazungumza juu yako. Na wengine wanasikia mzuri wakiguzwa. Unaniangalia aje? Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Ask for presiding authority over the nations.
Omba, uliza mamlaka ya kutawala juu ya mataifa.
Number 5.
Na jambo la tano,
Ask God to give you permission
muulize Mungu akupe ruhusa
to command things in the earth
ya kuamrisha mambo duniani
and to cause them to respond to you.
na kuyafanya ya kujibu wewe,
Because now you have the earth for your possession.
kwa sababu sasa uko na dunia ili ukaweze kuimiliki.
Now you can stop accidents.
Sasa unaweza hata kufanya ajali za barabara zikaisha.
Now you can stop sicknesses.
Unaweza simamisha magonjwa.
Now you can stop winds.
Unaweza simamisha hata mapepo.
You can stop the storm of the current economic crisis in the world,
Unaweza simamisha gharika za uchumi wa kidunia kwa sasa,
which is now against everybody.
ambayo sasa uko kinyume na kila mmoja.
The only way you present your prayer
Njia ile ambayo tu utatoa maombi yako
is from a legal presentation.
ni kutoka katika kuleta kutoka sehemu ya kisheria.
Everything we have said so far
Kile ambacho tumesema hadi sasa
is how to prepare a petition before God
ni jinsi ya kutayarisha dua mbele yake Mungu
and how to present it to the world and the earth.
na jinsi ya kuileta hata kwa dunia na nchi.
This is how God makes his word active and work for you,
Hivi ndivyo Mungu anafanya neno lake lifanye kazi kwako wewe,
so that you gain the benefit.
ili ukaweze kupata yale faida.
That is why the Bible says,
Na ndiyo maana neno linasema hujafanya, hujapata kwa sababu haujauliza.
you have not because you ask not. Your flesh is still stressing you
Mwili wako bado unakupea taabu
because you have not asked.
kwa sababu haujauliza.
Prayer is a legal judicial weapon
Maombi ni silaha ya kisheria
which is used to govern.
ambayo
Write these things down.
inatumika kutekeleza.
Let me read out this statement which I wrote for the church.
Wacha nisome hili.
Prayer is legislative,
Maombi ni mambo ya kisheria
using the Word of God.
kutumia neno la Mungu.
It means it takes the Word of God and makes it like a parliamentary law.
Ni kumaanisha maombi yanachukua neno la Mungu alafu linafanya lile neno kuwa ni kama mambo ya kisheria.
Prayer makes it like a parliamentary law. It's a law that has been approved.
Inaifanya ni kama sheria ambayo ishapitishwa.
So prayer is legislative,
Maombi ni iko na mikakati ya kisheria.
a tool
Ni zana ya kutekeleza
for governing, ruling over circumstances,
na kutamalaki juu ya hali
setting boundaries,
na kuweka mipaka,
establishing kingdom authority,
kuthibitisha mamlaka ya kifalme
and effecting warfare.
na kufanikisha vita.
Setting boundaries,
Kuweka mipaka,
establishing kingdom authority,
kuthibitisha mamlaka ya kifalme
and a weapon in warfare.
na silaha katika vita.
We shall hopefully look at this one of the uses of prayer that was done by a man called Joshua.
Tutaweza kuangalia matumizi ya maombi kutokana na yule mtu aliyeitwa Joshua.
He was in a battle
Alikuwa katika vitani
and the sun was hasting to go down.
na jua lilikuwa linaharakisha hata kutua,
And he said, let the sun stop.
na akasema wacha jua lisimame.
Who is he speaking to?
Je, anazungumzia nani?
He is speaking to the ordinance that controls the movement of the sun.
Anazungumzia sheria ile ambayo inaelekeza jua.
He's using let there be to exercise a legislation.
Anatumia wacha ifanyike ili akatoe mikakati ya sheria.
I am fighting God's battle.
Ninapigana vita vya Bwana ambaye aliumba jua, akaweka hata mwezi katika nafasi yake.
Who created the sun, put the moon in place. Because of this important agenda,
Na kwa sababu ya jambo hili la muhimu,
and because I represent him on the earth as a king,
na kwa sababu ninamwakilisha duniani kama mfalme,
and because I am a son
na kwa sababu mimi ni mwana na nimeguzana na yeye, ninaweza kuamrisha,
with contact with him, I can command, I can set an adjustment to that declaration.
ninaweza kurekebisha hata tangazo langu,
And the sun will stop and the moon will stop until I have finished the warfare.
na jua litasimama na mwezi pia utasimama mpaka nimalize vita.
If you do not have that tenacity of let it be,
Kama hauna ule mvuto wa kusema na wacha iwe,
things will not become in your life,
mambo hayatafanyika maishani mwako,
and you remain in a state where things are formless and void.
na utabaki katika nafasi ile ya vitu kuwa bila umbo na tupu.
Mke na mume wasipoketi waweke mipaka ya ndoa zao, ndoa inakaaga fua, inakaaga formless, void, vanity, kwa sababu si ukosefu wa material, ni material haijawekwa mipaka, material haijawekewa sehemu zake. Bwana Yesu atukuzwe. Biashara isipokuwa na mikakati, principles, inaishaga mapema, maana hujui ni nani ukondeshe, ni nani usikondeshe. Kuna watu biashara zao zinamalizwa tu na kukopesha, na hazimalizwi na wale ambao ni adui wa biashara, zinamalizwa na marafiki. Watu wanakuja wanaanza kukueleza vile uliwabariki Sunday. Kama imagine mimi niko na kaduka, alafu mtu anataka kukopa ambaye si yake, nakuja kusema mpendwa, ai, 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 mimi nilibarikiwa, nilikuwa nataka kusimama ni shout, ni vile tu roho alinishika. Na mimi pastor, nataka ujue nakupendaga. Alafu anasema sasa ubarikiwe mchungaji, nimeenda. Anaenda kidogo, 5 minutes later anarudi, anasema mchungaji, nimekumbuka kwangu unga ya ugali naona kama ni kidogo, niongezee ile pakiti ya kilo 2, hizo pesa nikitoka kazini kesho nitakuletea. Kesho akipita hapo sasa anataka nyanya, amesahau jana alichukua unga. Lakini ushirika inaanza, Bwana asifiwe. Mimi nikikuona, my goodness, nasikia kama Bwana ameshuka. Yo Bwana kushuka itamaliza hiyo duka, hiyo duka ndio itashuka. Kwa sababu hujaweka mipaka ya biashara na urafiki. Eleza mwenzako, biashara na urafiki haziambatani.
Haziambatani.
By the way, ukiona nimekuja kwa duka yako, usikuwe wa haraka kunipatia vitu, kwa sababu mimi huwa nazikataa. Na si kwa ubaya, ni kwa sababu ninajua hako kabiashara kakianza kuheshimu pasta, kameisha. Sheria ni moja kwa mchungaji, kwa mshirika, kwa mtu mwingine na kwa yule atakayekuja kesho. Sheria ni moja. Eleza mwenzako, weka sheria. Kama hakuna sheria utafilisika. Wekea macho yako sheria, wekea masikio yako sheria. Kuna vitu sitakubali kuona, kuna vitu sitakubali kusikia. Ayubu alipoona kumeharibika alisema, nimewekea macho yangu askari, a legal guard. Because you see, his wife had become a problem. Curse God and die.
Bibi yake alikuwa amefanyika shida, alisema mlaani Mungu ufe.
So what is he thinking?
Je, anawaza nini?
This woman has become the devil himself.
Anawaza mwanamke huyu amefanyika shetani mwenyewe.
Jezebel amefika kwa nyumba yangu.
Amefanyika Yezebeli, amefika kwangu.
Ataendaga akienda. Na anaanza kuangalia kama kuna mwingine karibu ambaye anaonekanaga kama ako na unyenyekevu na anaweza kustahimili shida. Anaweza pitia kwa shida na yeye. Na saa hiyo wale wengine nao wanawindaga ndio wanakujaga. Oh, mpendwa, Bwana asifiwe sana. Pole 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 pole. Mtumaini Bwana ni mwaminifu. Alafu unasema dahika joyo ndetwo niki. Huyu ndio ningeoa ambaye anaona Bwana atanisaidia. Huyu ananiambia ni laani Bwana, huyu ananiambia Bwana. Hapo iko kitu ya kufikiria, si ni kama ni kuangalia tu na kukula matunda. Eleza mwenzako, sauti mzuri haimaanishi kuna nia nzuri.
Mzuri. Haimaanishi kuna nia mzuri.
Amen.
Amen.
So set boundaries.
Kwa hivyo weka mipaka.
We shall start from here next week Sunday.
Tutaanza hapa Jumapili ijayo.
Thank you for coming to listen to this.
Asante kwa kuja kusikiza haya.
It's not an easy subject to preach or teach.
Sio funzo rahisi kufunza, lakini bila hilo
But without it, people remain in a place of continual challenges.
watu wanabakia katika sehemu za taabu za kujirudia.
Today you are wealthy, tomorrow the wealth is gone.
Leo uko na mali, kesho mali ishatoweka.
Decide how to run your life.
Amua jinsi utakavyoendeleza maisha yako.
Make a decision concerning your money.
Fanya uamuzi kuhusu pesa zako.
Do you give a tithe?
Je, unatoa fungu la kumi?
Then give the tithe.
Basi toa hilo fungu la kumi.
Do you give a first fruit?
Unatoa mazao ya kwanza?
Then give a first fruit.
Basi utoe hayo mazao ya kwanza.
Do you serve in a particular office?
Je, unatumika katika ofisi yoyote?
Set your heart to that service.
Weka moyo wako katika kutumika kule.
You know the reason why many people don't go to church in time? Not you, others, those others. Eleza rafiki yako tunaongea juu ya hiyo kanisa ingine sasa. Yes. Hao watu, unajua hao hawaendagi kanisa in time. Yes. Ni kwa sababu hujaweka sheria. Ukiweka sheria nitatokaga hapa 6, my friend. 6 utatokaga. Lakini ukiishi bila sheria unatokaga saa 5, saa 4 ndio unaamuka kwa sababu hata alarm ulisahau kuweka, kwa sababu bila alarm hauna internal alarm. Kwa sababu unajua ile vile uamuzi hufanya. Uamuzi hufanya kuwe na alarm huko ndani. Yes. Tunamtumikia Bwana tukitumia sheria za kiungu. Na ni vizuri hizo sheria ziwekwe ndani yetu. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Hayo mambo yamekusaidia. Nimejaribu kuzungumza mambo practical, mambo ya rohoni na mambo ya practical ndio uweze kudeal na mambo fulani. Amen. Wekea moyo wako mipaka ya hasira. Usiruhusu inawaka mpaka unasikia huko ndani sasa you are out of control. Mpaka unasikia kama sasa mtu akicheza utagoga kofi. Yes. In fact wengine wanatutangaziaga mapema, wanasema mimi unaniona, ni unaniona nani? Unaniona mimi, nitaweka Yesu chini, nitakunyorosa. Yaani ashakueleza ile kitu atafanya, kwa sababu ni kitu alishasema anaweza kufanya. So eleza mwenzako, fanya uamuzi ingine. Hakuna siku nitaweka Yesu chini, kwa sababu kuna sheria ambazo zinafanya kazi katika anga. Usipokabiliana nazo zinaweza kukuingiza kwa shida. Tuko pamoja wapendwa. Na kila mtu kuna zile ambazo zinakuwa nyingi, na ukichunguza maisha yako utazielewa, utaziona. Hazikuagi atibari, utaziona. Hakuna mtu hajuagi ni mambo gani ambayo inampa changamoto. Eh? Kuna kitu ambayo ukiionaga inakukasirisha. Kuna mtu ambaye ukimuona unasikia uko ndani hasira inapanda. Yes. You know area zile ambazo zinahitaji kuwekewa sheria, zile zinahitaji uamuzi, zile zinahitaji mamlaka ya kimabavu. Eh? Na hizo ndizo vitu zinazungumziwa. Let there be peace in my heart. Hiyo ni uamuzi wa kuweka sheria ya amani ndani ya moyo wako. Maana ufalme wa Mungu uko ndani yako. Ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Lakini lazima ifanyishwe kazi kwa maneno ya kinywa chako. Furani sitamkasirikia tena ever.
Fulani sitaongea habari zake tena. Sipoweka mipaka, hey, utaishi unaomba maombi unashindwa kwa nini haijibiwi. Ni kwa sababu hata by the time unakuja hapa mbele, unafika ukileta, unajua sisi maandiko inasema ukileta dhabihu. Dhabihu zetu zinakuwaga miili yetu. Na hatuletagi kanisani, tunapeleka kwa Bwana katika closet za maombi zetu. Huko ndio tunatoa dhabihu za miili yetu. Huko kwingine tunataka fedha. Huko ndio tunatoa dhabihu ya miili yetu. Sasa wakati tumeenda huko kwa hiyo karuguve hiyo ya maombi hiyo, huko ndio tunakutana na Bwana. Na anakuzuisha tu, anakuzungumzia, samehe mtu fulani. Kuna siku mtu nilikosana naye huko kazini. Kila wakati nikienda kuomba, Bwana ananieleza enda kwa fulani uombe msamaha. Na mimi nasema naoge muona nyanga wenu. Alikuwa amechukua mke, ni mama alikuwa amechukua mume wa mwingine, na amefanya huyu mtu ambaye alikuwa bosi yangu afukuze mke wake. Na mimi niko hapo nimeokoka, nikakuwa Yohana Mbatizaji. Sikujua Yohana Mbatizaji haokoagi watu. In fact hata yeye mwenyewe hawezi jiokoa, anakatwa kichwa na Herode kwa sababu ya pilipili mingi. Wewe Herode umefanya baya, umechukua mke wa ndugu yako. Akakatwa kichwa. Reza mwenzako wewe, you are not, wewe kazi yako kama ni kubatiza watu, batiza watu, achana na mambo ya kutawala. So sasa mimi naeleza Bwana, huyu mama hajaokoka. Amefanya mke aliyeokoka atupwe, ndio yeye aingize kichwa. Alafu niende nikamuombe msamaha. Meanwhile, kwa sababu alikuwa anaongoza mahali very special kazini, anaenda akieleza watu, achana na hii kihonoko. Kihonoko kama hii ya Simon ya shaitani. So mambo ilizungumzwa baya baya. Alafu Bwana anieleza niende nikatoe msamaha. Lakini kila wakati nikiingia mahali pa kuomba, anasema enda omba msamaha. Until I made up my mind. Nikaamua nikasema nitaenda kesho nitaomba msamaha. Kwa sababu wiki nzima haja niruhusu niombe. So nikaenda, nikaita huyo mama, nikamweleza ningependa tuongee na wewe kidogo. Na kwa sababu kazini bado nilikuwa na cheo, akakuja kwa ofisi. Nikamweleza nimekuita nikuombe msamaha. Mimi ndio nilipita mipaka ya mahali nimepewa na Bwana. So nikamuomba msamaha, nikamuomba msamaha, ameketi hapo anasikiliza, hakuniambia amenisamehe. Akasema nimesikia, akatoka. Akarudi kwa ofisi yake. That was on a Thursday hapo, Thursday hapo. Sasa Mungu akaanza kumfanyia ile inaitagwa interrogation. Sasa unaombwa msamaha kama nani? Wewe sasa umekuwa Mungu. Ndio uombagwe msamaha na watu. Mungu akakoroga yeye, akakoroga yeye, akakoroga yeye. Kufika Jumapili alieleza mume wake, ningoje ninakuja. Akatoka akachukua gari mpaka Nakuru. Kaingia kwa kanisa ya Apostle Marita. Hata hakugoja ile inaitagwa altar call, akatokea mbele akasema uniombee niokoke. Yaani kusamehe dhambi mtu inafanyaga wewe mwenyewe ufunguliwe. Kuomba msamaha inafunguaga huyo ambaye alikuwa amekukosea. Kutoka siku hiyo mpaka sasa ameokoka tena sana. Wameishi na huyo mume wake mpaka sasa. Huyo ambaye nilikuwa nasema wameiba. Ndoa ikakuwa stable. Mume wake akaniamkia siku moja akaniambia, mimi nataka kukuuliza swali. Mtu akiletewa unabii aelezwe atakufa, anafanyaga aje? Saa hiyo kumetoka Mkolino kwao Nyeri. Amekuja mpaka nyumbani. Amemweleza ni wewe ulitupa mke. Hiyo jamii wake hawatupagwi, utakufa. So solution ni nini? Acha niende kwa Simon nimuulize mtu akielezwa atakufa anafanyaga nini? Nikamweleza mtu anapataka neno lenye uzima, anaishi kutokana na minajili ya neno, maana akikutwa katika huko tu hohehahe anatembea huko hana ulinzi, hiyo maneno itampata. Kaniambia niombee niokoke, nikaombea boss akaokoka. Sasa boss pamoja na mke wake bado wameoana na bado wameishi, na mke na mume hakufa. Sasa uamuzi wa Mungu ni nini? Eleza mwenzako, ona wewe thiĩ ũrie, enda uliza swali. Bwana Yesu atukuzwe. Nilikuwa nataka kusema ya kwamba kuna mamlaka makubwa sana. Forgiveness is not an event.
Forgiveness is a governmental action. Kusamehe sio kitu ya kusamehe, ni kufungua sheria. Wacha nikupatie snapshot ya ile kitu tutasoma Sunday. Bwana alisema, Bwana Mungu akasema, ukila hii miti utakufa. Adam akala akafa. From there, Mungu anatafuta njia ya kufufua huyu mtu. Kwa sababu gani? Sheria ni sheria. Sheria lazima ifanye kazi. Lakini huruma za Mungu zikiletwa, kutapatikana njia ya vile huyo mtu atafanywa hai tena. Huruma za Mungu zilikuta mwanamke aliyekuwa amekamatwa katika dhambi ya usherati ndani ya Kristo. Kulipatikana njia ya kumuokoa hata kama kulikuwa na sheria. Tuhamwe wapendwa. Lakini kwa sababu sheria zitakuwa za kiroho, ni watu wa mwilini hawakumpiga mawe. Ukifuata maisha ya huyo mama katika ulimwengu wa rohoni, utaona ile mambo mateso iliyompata. Ukifuata maisha ya Paul katika mwili, kuna mambo mingi sana ya uharibifu haikufanyika. Alikuwa anaua watu, hakuuawa. Lakini kuna mateso iliyomfuata katika njia. Na kama angeweza kusoma hayo mateso, angeweza kuinuka kinyume chake, kisha awe na nafasi ya kufungua wengine walio katika mateso kama hiyo. Msamaha is a judicial decree and release for prisoners. Tutaisoma siku ya Jumapili ndio uone ile privilege ambayo umepewa. So leo tumesoma juu ya privilege ya maisha yako. Tukija Sunday tutasoma juu ya privilege katika maisha ya wengine. Amen. Tusimame. Tusimame.